Karibu mwanamichezo mwenzetu, ni siku nyingine tena kunako Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi, lakini niko naye Yusuf Katalambula. Tutakwenda kukujuza mengi kweli kweli ndani ya klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi ni Joyce Lomalisa Mutambala, hatima yake ndani ya klabu ya Yanga imekaaje na mchezaji anafikiria nini? Ziko taarifa ambazo tuliziripoti pia sisi kama Data Sports za yeye kutakiwa na Nasreddine Nabi katika timu ya FAR Rabat, lakini ziko taarifa ambazo tulikupenyezea klabu ya Wekundu ya Msimbazi Simba zina ukweli kiasi gani za kumuhitaji. Utakwenda kusikia hapa, lakini yeye mwenyewe mchezaji sasa anafikiria nini na hayo madili yamekaaje? Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu bwana na kampuni bora kweli kweli ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha nao mizigo. Piga simu nambari ambayo iko hapo chini, lakini pia ukisafirisha mzigo na Jaba, mzigo wako utafika kwa wakati na utafika kwenye usalama wa hali ya juu. Hakika Jaba no bla bla. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko poa.
Mambo yako njema?
Yapo njema, sijui wewe.
Ndio, Joyce Lomalisa Mutambala anazungumzwa kweli kweli. Ndio, ukimtazama Joyce Lomalisa Mutambala unaiona nafasi yake ndani ya klabu ya Yanga kwa jinsi ambavyo ameitumikia Yanga ama kiwango chake na ile trend yake, ni bora Yanga wampe thank you. Tuanzie hapo kwanza kabla ya kuambia na sijaeleza watazamaji kwamba Lomalisa na Yanga wamefikia vipi na madili tuliyohusisha yako vipi, anapumua ama mafi shughuli.
Mafi shughuli. Usajili bora wa kwanza ni kubakisha wachezaji wako walio bora, na moja kujua kwamba mchezaji huu ni bora ni mchezaji ambaye anaanza kwenye first 11 na unafanikiwa.
Ndio.
Joyce Lomalisa kwenye first 11 ya Young Africans ya misimu hii miwili ambao akiwa na Young Africans yote unamwona nafasi yake ipo pale. Ukiona hajaanza basi moja mechi hiyo labda haina umuhimu au mwalimu anawekeza nguvu kwa ajili ya mechi inayofuata, ama Joyce Lomalisa labda ana red card ama injury, lakini kama yupo anapatikana basi lazima utamuona kwenye first 11 ya klabu ya Young Africans. Kwangu mimi Joyce Lomalisa bado ni mchezaji bora, lakini pia bado ni mchezaji ambaye anahitajika sana na klabu ya Young Africans kwa wachezaji ambao wapo hivi sasa katika eneo la fullback namba 3. Uwezo wake wa kushambulia umekuwa bora sana, uwezo wake wa kukaba pia ana uwiano mzuri kwenye kukaba na kushambulia, lakini sio mbovu kwenye kukaba, kwa sababu tumeona mara kadhaa amekuwa akisaidia klabu ya Young Africans katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo kama Young Africans watakuwa na mchezaji bora zaidi ya Lomalisa amemuona hapo, labda naweza nikaongea jambo lolote, lakini kutokana na msingi wa swali uliloniuliza kwa hivi sasa bado Joyce Lomalisa ni beki bora sana na ana deserve kuendelea kuichezea klabu ya Young Africans.
Wengi wanasema amekuwa injury prone na ndio maana pia hata nafasi yake sio ya kudumu sana.
Yes.
Kuna nyakati unamuona kwenye kikosi cha kwanza, lakini kuna nyakati pia haonekani. Kwa upande wako hili linaweza likawa na ukweli kiasi gani, na inaweza pia ikawa sababu ya Yanga kumpa thank you?
Kuwa na injury haitoshi mtu kupewa thank you, kwa sababu nipo na mfano mzuri tu.
Okay.
Mwangalie Prince Dube, yule ni injury prone, lakini leo hii zipo taarifa kama Young Africans wanamtaka, Simba Al Hilal ametuma ofa kumhitaji. Kwa hiyo mchezaji anaweza akawa injury prone, lakini pengine labda mchezaji kukosa mechi 3, 4, 5 ni vitu vya kawaida. Si peke yake, hata Khalid Aucho naye ni injury prone, lakini amekuwa akosekani mara kadhaa. Kutokana na uwezo aliokuwa nao unaweza ukamchukulia backup, lakini unabaki naye kwa sababu ni mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kwenye baadhi ya mbinu. Angalia klabu ya Arsenal the Gunners ya nchini England, wana mchezaji Thomas Partey. Huyu ni injury prone, anaweza akacheza mechi 4, mechi 3 yupo kitandani, akarudi mechi 4, mechi 3 yupo hospitali, lakini bado huwezi kumwacha kwa sababu wakati anapatikana kuna umuhimu mkubwa sana na kuna balance kubwa ambayo anaileta katika timu, lakini wakati ambao anakosekana timu inaweza kupata ushindi lakini ina struggle. Kwa hiyo kama upo uwezekano wa kuendelea kusalia na mchezaji aliyekuwa bora, basi baki naye kwa sababu hatuwezi jua binadamu si robot. Unaweza leo ukamwacha Joyce Lomalisa kwa ajili ya injury, ukamsajili mchezaji mwingine akaja akapata injury ya kudumu, mwisho wa siku kawa hakuna ulichokifanya. Kwa hiyo muhimu kama mchezaji ana umuhimu na ana mchango mkubwa kwenye timu, basi endelea kusalia naye kama moyo pia upo kwenye timu. Labda kama moyo haupo, lakini kama moyo upo kupambana, Unaendelea kubaki naye afu unasubiria msimu itakuwaje.
Sawa, hayo ni maoni ya Yusuf Katalambula bwana juu ya Joyce Lomalisa Mutambala ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini kama unampata mzuri zaidi yake ni ruksa pia kuongeza na kumchukua huyo mchezaji. Lakini kama una mchezaji mzuri, Joyce Lomalisa Mutambala ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora. Ni maneno ya Yusuf Katalambula, anasema hivyo. Bwana Yusuf Katalambula, taarifa za ndani sasa.
Naam.
Joyce Lomalisa Mutambala alikuwa na ofa mbili.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wa Simba walikuwa wanamhitaji aenda akaitumikia Simba.
Okay. Sports Club.
Yes. Lakini pia kulikuwa na taarifa ya FAR Rabat kumhitaji. Mwalimu Nabi alikuwa anataka huduma yake.
Huduma yake, yes.
Siku za hivi karibuni ameibuka mapya baada ya kuonekana yuko nje na anasumbuliwa na majeraha.
Yes.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
FAR Rabat, Mwalimu Nabi ameonekana kama amemfungia vioo.
Ndio.
Nakupa hizi taarifa huwezi kuzipata popote Yusuf Katalambula.
Yes.
Yaani vyanzo vyangu naviamini, na ndio maana napokupa taarifa leo kama ikiwa na changamoto kesho nakuja naisawazisha, kwa sababu vyanzo vyangu havilali na vipo active vibaya.
Unaisawazisha. Unapiga kazi.
Unaelewa eh?
Ndio.
Ukiachana na hiyo nani, FAR Rabat kumfungia vioo, klabu ya Simba na wao kama vile wamefunga vioo.
Okay. Na wameona
Wameona mbona mchezaji kama vile ana injury blow.
Ton.
Na Yanga wenyewe kama vile hawamhitaji. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba management ya mchezaji pamoja na mchezaji wenyewe wanaiomba klabu ya Yanga iwape mkataba mpya, mchezaji wao asalie ndani ya timu.
Ya Young Africans.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Ndio maana nikaanza kukuuliza, je, unaona nafasi yake ndani ya Yanga? Na ikumbukwe Yanga na mchezaji walizungumza before kwamba bwana, mimi na Maweni na nyinyi mkataba wetu kiisha, mimi naamsha.
Mimi naamsha.
Yanga wakaridhia na Yanga washatafuta namba 3 Boka.
Boka.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Hebu niambie kwa upande wako, Boka na Lomalisa nani kwako ni bora? Je, Yanga waiue dili ya Boka ili endelee kubaki na Lomalisa kwa sababu mchezaji anaomba kusalia baada ya kuona sehemu hizo mbili zimemfungia vioo, ama Yanga wampe thank you, Boka ingie pale Jangwani, shughuli iendelee?
Miongoni mwa swali gumu ambalo Young Africans wanatakiwa kulijibu swali hilo, ambalo wakifaulu watakuwa wamefaulu maisha yao, wakifeli watakuwa wamefeli eneo kubwa sana la maisha yao, kwa sababu Joyce Lomalisa ameprove katika maeneo mengi sana.
Yes.
Experience, amecheza baadhi ya nchi kibao, experience ya kucheza makombe kibao, CAF Champions League, CAF Confederation Cup, experience katika ligi ya Tanzania kwa maana ligi ya NBC Premier League, lakini pia communication pamoja na muunganiko, uhusiano na kila kitu ambacho kipo katika klabu ya Young Africans kwake kipo sahihi, kwa maana kukaa mwaka mmoja miaka miwili katika nchi, katika timu, inakuwa kuna vitu vingi ambavyo kuna bondi kubwa ambayo umeitengeneza.
Yeah. Ndio.
Boka ni mchezaji mdogo mwenye umri wa miaka 24 sasa hivi, lakini katika misimu yote aliyocheza, huu msimu uliopita ndo ameonyesha ubora wake. Kwa hiyo bado una haumgarantii kwamba ukimleta Young Africans atakuja na ubora ule ambao ameonyesha katika msimu uliopita. Maana wamekuwa wachezaji tunaoita one season wonders. Kwa maana kwa mchezaji ana msimu mmoja na kiwasha, alafu anakuja anapotea. Na wachezaji hao wapo wengi.
Anapotea, okay.
Tumeona baadhi ya timu huwa wanakurupuka, wanachukua, mwisho wa siku wanawatoa kwa mkopo ndo wanapotea. Sasa sijajua Engineer Hersi kwa sababu nisimumunye maneno sana kuhusiana na Boka kutokana na access ya yeye kuiona ligi ya Congo imekuwa changamoto, lakini nimejaribu ku preview kuangalia highlights za baadhi ya mechi zake, nimeangalia namba zake, namba zinaridhisha, lakini bado sijajua ipo consistency ama je amekuwa tu na msimu bora. Lakini kama Young Africans wamejiridhisha kutoka kwa watu wao sahihi, watu wao makini ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kuwaleta baadhi ya wachezaji waliokuwa bora, wakaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye bora, basi ni sahihi wao kumchukua Boka.
Yeah.
Lakini kama bado wanahitaji kumchukua kuja kuanza moja katika klabu ya Young Africans, pengine labda wanaweza wakawa na vitu viwili Ambavyo inakuwa kama kamali. Kama akija akakiwasha kama vile ambavyo amekiwasha kule, basi huyu atakuwa bora, atafanya bora kuliko alichokifanya Joyce Lomalisa. Lakini kama atakuja alafu ataanza tena moja kuja kutafuta fomu yake, basi pengine anaweza akawachelewesha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo katika hilo naacha kwenye mahakama ya Young Africans nini ambacho watakiamua. Lakini kuhusiana na Boka, ni moja ya mabeki bora sana hivi sasa kuzungumza katika ardhi ya Kongo.
Ndio jukumu la Lomalisa Mutambala kuondoka ama kusalia ndani ya klabu ya Yanga ipo kwa mwalimu Nasreddine Nabi.
Gamondi.
Wala niko vizuri.
Vizuri. Okay.
Ndio. Bana Gamondi ndio ambaye ameshika nafasi ya Lomalisa ndani ya klabu ya Yanga baada ya Lomalisa sasa kuona shughuli imekuwa ngumu kwa timu ambazo zinamtaka. Je, Lomalisa atakubali kubaki naye ama atatoa ripoti ya yeye kuondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndani ya klabu ya Young Africans.
Ndio. Niko vizuri.
Sio vizuri. Mchezaji wa ndani wa nje.
Simba wanamtaka huyu mchezaji wa nje bwana.
Sawa.
Wana Simba wanamtaka, lakini pia FAR Rabat wanamtaka, lakini taarifa ambazo ziko mpaka sasa hivi timu zote hizo mbili zimemfungia vioo. Je, Yanga watakubali kuendelea naye? Dondosha comment yako hapo, usisahau pia kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa Nicholas John, Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yuko Nuru Odo. Kwa heri.